Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Willy alikuwa amepokea mshale badala ya Feno. Na Feno alikuwa anapigwa na jamaa mmoja ambaye aliamua kulipiza kisasi mara baada ya bwana Feno kutembea na mke wa huyo bwana. Umeona bana? Kisa tu alikuwa ameenda kuomba msaada, akaamua kufanya naye mapenzi kwa kumlazimisha. Lakini akiwa anamchapa mshale bwana Feno, ndipo Feno alipoinama kuutoa mkono wa mzee yule ambaye alikuwa anasema kwamba ng'ombe zichukuliwe. Lakini alivyoinama tule mshale bwana ukazama kifuani mwa Willy. Willy ilionekana kwamba alikuwa anakata moto ndani ya gari la farasi wakiwa anambeba, sio anampeleka wapi. Kilichoendelea basi tutajua ndani ya sehemu hapa ya 4 ya simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme msimu wa pili. Mtunzi akiwa ni Elia Ngwaeje, mimi nikiwa director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kutucheki kupitia nambari 0677062012, lakini pia kisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, bila kusahau kudownload Android application inaitwa S-Mix hapo, kwa sababu kuna unapata simulizi zetu mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. Tuende moja kwa moja basi ndani ya sehemu ya 4 msimu wa pili, Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Mzee Chwatu alikuwa ameingia ndani ya jumba la waziri mkuu Mzee Gobu, na walikuwa wako sebuleni wakipata mlo wa mchana huku wakizungumza. Feno ametoka nyumbani akaniambia kwamba anakuja huku kwa rafiki yake Willy. Sasa nashangaa tu nimekuja huku simuoni, atakuwa amekwenda wapi tena? Mzee Chwatu alimuuliza Mzee Gobu. Sijajua atakuwa kaenda wapi, ila hata Willy mwenyewe pia haonekani kabisa, itakuwa wametoka ameenda kutembea pamoja. Mkewe Mzee Gobu alimsaidia mumewe kujibu hilo swali. Wanapendana sana watoto. Sijawahi kuona ise. Sana sana Chwatu. Ni kama mimi na wewe tu. Yaani urafiki wetu ulivyokuwa ni wa muda mrefu sana. Ndio, ni kweli kabisa, lakini ni muda mwafaka vijana wetu sasa kuoa tupate na sisi wajukuu. Wataoa kina nani? Unavyodhani ndani ya hii nchi kwa jinsi watoto wetu walivyokuwa mashuhuri, unadhani kwamba wataokota okota tu takataka yote ile waoe? Eti mradi tu wameoa? Hapana, haiwezekani kabisa. Basi ndio kilichobaki ni wale mabinti wawili tu wa mfalme wawachukue, kisha mpango wetu ule ambao tuliofeli miaka kadhaa nyuma utawezekana kiurahisi kabisa bila kutumia nguvu wala silaha yote ile. Silaha kubwa itakuwa ni mapenzi. Kabla hujalisema hilo Gobu, mtoto wangu Feno tayari ameshaanza kumpenda penda yule binti mfalme Zoya, namuona kila mara anamtajataja tu yule. Mzee Chwatu aliongea wakati huo, naye Mzee Gobu akiwa anatoka kwenda nje uani mwa jumba hilo kubwa la kifahari. Sio yeye tu, hata Willy mwanangu naye kafa kaoza kwa binti mfalme Sasha. Sasa mimi kama babake, kilichobaki ni kwenda tu kuonana na mfalme na hatimaye tu yajenge sasa. Asa sijui kati ya wakwangu na wakwako nani atafanikiwa Chwatu. Wangu ni mjanja sana. Namwamini sana Feno. Sasa huko kuhusu hilo, wangu ndiye mjanja zaidi kuliko mwanao. Wazee wawili bwana walikuwa wanafurahi kuunganisha glasi zao ndefu za mvinyo. Uwi mwanangu, uwi. Mara wakasikia mayowe ya mke wa Mzee Gobu nje uani. Kulikoni? Kuna nini? Wazee hao walishtuka na kuinuka haraka haraka kwenda kujua kinachoendelea nje, na ndipo Mzee Gobu hakuamini alichokuwa anakiona mbele yake alipomwona kijana wake wa kipekee kabisa wa kiume Willy akiwa amebebwa na askari akivuja damu nyingi kifuani. Baba Willy, mtoto wetu, mtoto wetu Baba Willy. Mkewe alipiga mayowe ya uchungu kweli kweli kwa analia. Willy, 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 Willy. Mzee Gobu alimkimbilia kijana wake huyo na kumshika. Kwa bahati nzuri alikuwa bado mzima. Alimtizama kwa kicheua damu, na mamake ambaye alionekana kuvurugwa akili kabisa alimkimbilia naye akamshika. Baba, mama, nakufa lakini msi. Kabla hajamaliza sentensi yake aligeuza shingo na kuelekea pembeni akawa amekata roho. Willy mwanangu, Willy jamani, mtoto wangu. Ui, ui. Walipiga mayowe wazazi wake hao wakiangua kilio kizito kweli kweli. Kumetokea nini kwani? Mzee Chwatu alimuuliza kijana wake ambaye alikuwa akilia tu akiwa amelowana damu haelewi. Na ndipo Mzee Gobu akamfuata kijana huyo mtoto wa rafiki yake na kumkunja nguo yake kwa hasira kweli kweli. Kimetokea nini? Alimtikisa tikisa kwa nguvu sana. Gobu, Gobu, hebu punguza hasira bwana. Chwatu alijaribu kumtuliza rafiki yake huyo. Unawezaje kutulia wakati mtoto wangu wa kipekee kabisa wa kiume kabisa amekufa, mtoto wangu wa pekee kabisa Chwatu? Kimetokea nini kwa mwanangu? Feno, kumetokea nini? Mzee Gobu aliangua kilio akimtikisa tikisa kijana huyo kwa uchungu mwingi kweli kweli. Tulikuwa tuko sokoni tumeshuka kwenye gari, ndo mara ghafla nikashangaa Willy akiwa anapigwa na mshale na mtu asiyejulikana. Atakuwa ni nani huyu ambaye amemuua mwanangu?
Sijui, labda ni mtu ambaye inawezekana anataka kulipiza kisasi kwa rafiki yangu Willy kwa aliyokuwa amemtendea. Kila mtu atalipia damu ya mwanangu. Ninaapa kila mtu atalipia damu ya mwanangu. Mzee Gobo aliongea kwa hasira kweli kweli, na muda huo akaingia ndani kwake na kisha akatoka akifuatana na kikosi cha askari takriban 20 kwenye msafara wakielekea kule maeneo ya mjini lilipotokea tukio la mtoto wake kuuawa. Na kilichofuata kila mmoja kilibaki kama historia kinywani mwake. Watu walipigwa hovyo na askari na kukamatwa kamatwa tu bila sababu, wakawa wanaswekwa ndani. Ndani ya kasri la mfalme, askari yule aliye juu ya farasi anaingia mbio kweli kweli kupeleka taarifa kwa mfalme Mobu kuhusu kifo cha mtoto wa waziri mkuu Mzee Gobu, Willy. Askari huyo anashuka mbio mbio na kupandisha ngazi kwenda mpaka chumbani kwa mfalme, jambo ambalo liwashtua wengi ambao wanabaki wanaulizana kuna habari gani. Askari huyo anatoka mbio mbio na kurudi baada ya kuingia chumbani kwa mfalme kupeleka taarifa hiyo ya msiba. Mwanamfalme Josu, rafiki mkubwa kabisa marehemu Willy, anamsimamisha. Kuna tatizo gani? Nimeleta habari za kifo cha mtoto wa waziri mkuu Mzee Gobu, mwanamfalme. Mtoto wa waziri mkuu nani? Willy? Josu alishtuka sana. Ndio mwanamfalme, amekufa. Amekufa? Imekuwaje kwaje? Amepigwa na mshale. Askari huyo akaanza kumhadithia Josu kisa kizima kilichotokea. Josu akabaki amejishika kichwa na masikitiko. Wakati huo Sasha akiwa yuko pembeni amejibanza tu. Alisikia taarifa hiyo akaegemea ukuta na kuchuchumaa huku akilia akimsikitikia kijana huyo ambaye licha ya kuwa hakuwa akimpenda na hata kutaka kumuona, lakini alikuwa ni rafiki yake wa utotoni. Nani amekufanyia hivi Willy? Nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Nitamuua. Josu aliongea kwa hasira kweli kweli akiupiga piga ngumi ukuta huku mikono yake ikiwa inatetemeka na kutetemeka kutokana na ghadhabu aliyokuwa nayo. Mama yake aliyekuwa ameshasikia habari hizo alikuja na kujaribu kumshika kumtuliza, lakini Josu hakutulia. Akatoka haraka haraka kuelekea mpaka nje ya kasri kwenye bustani. Mfalme Mobu alibaki ametulia kimya tu juu ya kitanda chake chumbani kwake akiwa anatazamana na Mzee Ponja ambaye alikuwa muda wote tu akimwangalia baada ya tabibu kumpa dawa zake za kila siku na kutoka. Na ndipo akaja askari mbio mbio na kugonga kwenye chumba cha mfalme. Mzee Ponja alimkaribisha askari huyo na kumvuta pembeni asikie habari hiyo yeye kwanza kabla ya kumfikishia mfalme ili isije kumshtua tena kumsababishia afya yake kutetereka zaidi. Kuna nini? Kuna tatizo mjini sokoni. Waziri mkuu yupo mjini na kikosi anawapiga watu hovyo hovyo na kuwakamata masokoni kisa tu kifo cha mtoto wake. Taarifa hii haipaswi kabisa kumfikia mfalme kwa sasa. Hebu nisubiri nakuja. Sawa mzee. Askari aliitika na kuondoka mbio mbio na mzee Ponja akarudi ndani. Kuna tatizo gani? Hakuna tatizo mtukufu mfalme, ni habari zile zile tu za kifo cha mtoto wa waziri mkuu, naenda kuzishughulikia. Mzee Ponja alimjibu mfalme akimficha kuhusu kinachoendelea na kutoka haraka haraka akimfuata na kikosi cha askari takriban 20 hivi, ambao alipotoka akaongeza askari wengine takriban 60, jumla wakawa 80, wakatoka ndani ya kasri la mfalme na kwenda mjini sokoni kutuliza vurugu walizoanzisha na waziri mkuu Mzee Gobu la kukamata kamata watu hovyo hovyo na kuwapiga kisa tu kifo cha mtoto wake mpendwa. Wakati huo Roni alikuwa anatokea nje ya kasri la mfalme wakati anataka kuingia akiwa juu ya farasi wake, na ndipo alipoona kikosi cha askari takriban 80 wakitoka ndani ya kasri la mfalme kwa mwendo wa upepo wa kisulisuli wakiwa kwa juu ya farasi. Kuna nini? Ilimbidi amuulize askari mmoja wa getini. Waziri mkuu Mzee Gobu ameuawa kwa kupigwa mshale mjini sokoni. Sasa waziri mkuu anawapa watu tabu huko mjini baada ya kifo cha mtoto wake. Willy amekufa? Roni alishtuka kusikia habari hizo. Akaingia na farasi wake taratibu kabisa ndani ya kasri huku akisikitika. Alipoingia ndani ya kasri alishuka juu ya farasi akiwa na podo la mishale na upinde. Akamwona mwana mfalme Joshua akimfuata, ikabidi Roni ainamishe uso wake kumheshimu kijana huyo, lakini alipoinua uso wake akashangaa kitandikwa ngumi nzito iliyomshukia shavuni na kumchana, akajikuta na tema udenda wenye damu. Kijana Roni alibaki amejishika shavu tu baada ya kutandikwa ngumi nzito ya ghafla ghafla tu kutoka mwana mfalme Josu iliyomchana kidogo mdomoni na kumtoa damu. Nimekosea nini mwana mfalme? Hii mishale umetoka nayo wapi? Damu ya Willy utailipa nakwambia. Josu aliongea kwa hasira kweli kweli akimtandika tena ngumi ya tumbo kijana huyo. Josu, kulikoni? Sasha alikuja mbio mbio akiwa anateremka tu kwenye ngazi baada ya kumwona kakake akimtandika Roni. Amemuua Willy huyu. Josu aliongea kwa hasira kweli kweli akiwa ameshika mishale ya Roni mkononi. Mwanamfalme, unaongea kitu gani wewe? Roni alimshangaa huku akiwa amejinamia amejishika tumbo tu akiugulia maumivu. Umemuua rafiki yangu kwa ajili gani? Kwa ajili ya Sasha tu au kuna kitu kingine? Hii mishale imetoka wapi? Tangia lini wewe ukawa na mishale na leo hii Willy amepigwa na mshale na unarudi kwa furaha zote kabisa? Utajutia maisha yako yote kwa ulichokifanya Roni. Utajutia.
Josu alimtandika Roni teke lililomyumbisha na kumbwaga chini. Sasha alifika akamkimbilia moja kwa moja. Roni, upo sawa? Ya, nipo sawa Sasha, hata usijali. Ndio nini ambacho nakifanya Josu? Mwache Romi bwana. Na wewe, kelele, hebu njoo hapa. Josu alimvuta Sasha. Niache, niache Josu. Sasha alimpiga piga kakake huyo ambaye alionekanika kama amechanganyikiwa. Akiwa na hasira kali kweli kweli, akamuwasha kibao kizito Sasha kilichompeleka chini na kikamkosesha Roni kabisa uvumilivu. Muda wote alijifanya bwege kama waitavyo vijana, lakini baada ya kushuhudia Sasha msichana mpendaye akizabwa kibao, ubwege wote aliweka pembeni. Aliinuka mzima mzima na kumtandika Josu ngumi iliyompeleka chini mzima mzima. Muda wote askari waliokuwa hawajaingilia ugomvi, lakini mwana mfalme Josu alipotandikwa ngumi na Roni, wakasogea na kumkamata Roni mikono asiendelee kumtandika kijana huyo. Josu alisogea akitaka kumtandika ngumi zaidi kijana Roni, lakini Sasha akajiweka mbele ya Roni akimzuia kakake huyo asifanye alichokwenda kukifanya. Upande mwingine mjini, mzee Ponja akiongoza kikosi cha askari takriban 80 aliingia mjini mpaka katikati ya mji, maeneo yenye biashara nyingi, na alikutana na purukushani, watu wakikimbia kimbia hovyo, huku askari wakipiga watu na kuwavunja vunja biashara zao. Hebu acheni kuwafanyia fujo na kuwapiga raia wasiokuwa na hatia. Ni nani aliyewapa hiyo amri? Mzee Ponja alipiga kelele za amri, askari wote wakasitisha zoezi walilokuwa wanalifanya na kumgeukia yeye wakimtazama, huku askari wake aliokuja nao wakijiweka vizuri ili kukabiliana na chochote kinachotokea. Ni mimi hapa niliyewapa hiyo amri. Mzee Gobu, waziri mkuu, akajitokeza. Kwa amri yako kivipi? Ni kinyume kabisa na utaratibu na amri ya mfalme. Ponja, Ponja, Ponja. Kule kama hatuna mfalme kwa sasa. Ungana na mimi, nitakupa nafasi nzuri sana katika serikali yangu. Ina maana unataka kuasi amri ya mfalme? Ponja, Ponja, Ponja. Niliwahi kufanya hivi miaka kadhaa iliyopita, nadhani unakumbuka, lakini haukujua tu kama ni mimi ambaye nilikuwa niko nyuma hilo miaka kidogo ya nyuma iliyopita. Waziri Mkuu Mzee Gobu alimsogelea Mzee Ponja, huku Ponja mwenyewe akiwaonesha askari wake wakae tayari kwa ajili ya kushambulia. Kumbe we ni mwasi kwa mfalme? Ni mambo ya kawaida tu mbona hayo Ponja. Mzee huyo jenerali wa zamani wa jeshi alijibu akiwa na utoa upanga wake tayari, kumaanisha kwamba anahitaji kupambana. Mzee Ponja naye mkuu wa jeshi wa zamani alitoa upanga wake na kujiweka sawa huku akitazamana uso kwa uso na waziri mkuu huyo. Kilichofuata kilikuwa ni kingine bwana, ilikuwa ni vita kati ya wazee hao wawili ambayo haikutakiwa kabisa kuingiliwa na mtu mwingine yote ule. Vikosi vyao vilikuwa vimetulia tu vikiangalia tu na kusubiri amri kama vinaruhusiwa na vyenyewe kuingia kwenye mpambano huo. Milio ya mapanga na cheche zikiruka ndivyo ilivyotawala kati ya Mzee Ponja na Mzee Gobu wakati wakiwa wanatoana jasho. Kila mmoja alishambulia na kujihami kwenye vita hiyo, lakini kwa bahati mbaya Mzee Ponja akaotewa na kutandikwa teke la kifua lilompepesusha na kumrudisha nyuma, akabaki akiwa amejishika kifua chake hicho ambacho kina matatizo, na ndicho kilichomfanya astaafu jeshini kabla wakati wake na kuamua kumtumikia hata mfalme. Askari wake wakataka kuingilia, lakini mzee huyo akawazuia na kurejea tena kwenye mpambano wa upepo wa kisulisuli kweli kweli na kumpa changamoto Mzee Gobu. Ardhi ilipata shida sana ise, yani kutokana na vishindo vya wazee hao. Na ndipo safari Mzee Gobu akakiona cha mtemakuni alipochezea mateke matakatifu ya kwenye shingo yaliyompeperusha na kumbwaga chini, kisha Mzee Ponja akamnyoshia upanga shingoni mzee huyo na kumweka mateka. Jisalimishe kwa mfalme, la sivyo nitakukata shingo yako Gobu. Hilo haliwezekani. Mzee Gobu alicheka, askari wake wakiwa wanasogea taratibu kabisa na askari wa Mzee Ponja nao wakasogea. Mzee Gobu alimwotea Mzee Ponja na kumtegua mguu mzee huyo akaanguka chini, kisha akamwahi na kumchoma upanga ambao aliulenga kifuani, lakini Mzee Ponja akajisogeza akiwa anataka kuukwepa upanga huo ambapo ulizama begani, lakini naye akamtandika Mzee Gobu upanga wa tumbo ambao ulizama. Mzee huyo alibaki ametoa macho, na ndipo askari wao wakaanza kukabiliana uso kwa uso, huku baadhi ya askari wa Mzee Gobu wakimvuta kiongozi wao huyo aliyekuwa anapanga tumboni mwake likiwa linaning'inia, na askari wa Mzee Ponja wakiwa wanamvuta akiwa ana jeraha begani, upanga akiwa ameshauchomoa wote. Wakawapandisha viongozi wao kwenye farasi, wakabaki wakiwa wanakabiliana wao kwa wao, lakini askari wa Mzee Gobu kwa kuwa walikuwa ni wachache wakajikuta wanazidiwa, na kamanda wao akawaamuru warudi nyuma kwenye mashambulizi na wakimbie. Waligeuka na kufanya hivyo. Wakati huo kikosi alichokuwa kuja nacho Mzee Ponja kikawa kimebeba kiongozi wao huyo kuharakisha kurudi ndani ya kasri kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya haraka.
Wakati huo ndani ya jumba la mzee Chowato, kijana Feno alikuwa anatembea tembea tu mwenyewe ndani akiwa kama amechanganyikiwa baada ya kutokea kwa kifo cha rafiki yake kipenzi Willy. Na muda huo huo anaona kikosi cha askari kikiwa kinakuja ndani ya jumba lao, ambapo kwa haraka haraka alitambua kwamba ni kikosi cha baba wa marehemu wa rafiki yake Willy. Akawahi getini na muda huo huo wakaingia askari wakiwa wamembeba mzee Gobo aliyekuwa ameshatolewa upanga tumboni. Rafiki yake mzee Chowato alitoka kuja kumpokea. Imekuwaje Gobo? Nimejeruhiwa na Ponja, alijibu kwa kibebwa mzobe mzobe tu kwenye machela maalum kabisa, na wajakazi wakampokea. Sasa ndio umeamua kuja kwangu Gobo? Kwangu siwezi kabisa kwenda kwa muda huu. Nyumba yangu lazima itakuwa imezingirwa muda huu. Basi na kwangu pia sikuhitaji kwa sasa, utanisababishia matatizo makubwa sana. Askari, hebu zuia hao. Mzee Chowato aliwaamuru kikosi chake kaweka chini ya ulinzi askari wa waziri mkuu mzee Gobo. Baba, ndio unafanya kitu gani sasa kwa rafiki yako mwenyewe? Feno alimshangaa sana baba yake. Huwezi kuelewa atakachosababishia mzee mwenzangu. Mfanyabiashara siku zote hatakiwi kuwa na urafiki wa kudumu na mtu. Mzee Chowato alimjibu kijana wake, na wakati huo kumbe jumba la tajiri huyo lilikuwa limeshazungukwa na askari wa nchi watiifu kwa mfalme. Ni wewe Chowato ambaye ninayekufahamu unaamua kunifanyia hivi? Gobo aliuliza. Samahani sana Gobo. Samahani sana Gobo. Hebu msalimisheni kwa askari wa mfalme, simuhitaji kabisa hapa. Mzee Chowato aliamuru askari wake, lakini kabla hajafanya hivyo mzee Gobo akaruka kitandani akiwa anavuja damu, akampora askari mmoja upanga na kumtandika nao mzee Chowato kwa shingo uliozama upande mmoja wa shingo na kutokea upande wa pili. Mzee Chowato alibaki ametoa macho huku damu zikimruka kama bomba la maji. Pumbavu. Hii ndio mambo jinsi yalivyo bwana. Watu ambao wanashirikiana kufanya mambo mabaya, mwisho wa siku wanageukana na kusababishana mabaya wenyewe. Haya ndio mambo yanayotokea katika uhalisia wa maisha. Hebu tuone mambo yanavyokuwa. Mzee Chowato tajiri alijikuta ametumbukizwa kisu cha shingoni kilichozama upande mmoja na kutokea upande wa pili. Damu zikimwagika kama bomba la mvua, akabaki ametoa tu macho amelala chali, huku waziri mkuu Gobo ambaye alikuwa akivuja damu tumboni akiwa amelalia kwa juu. Gobo, unaniua, aliongea kwa tabu sana. Sasa unafikiri unaweza kunisaliti hivi hivi? Waziri mkuu kabla hajamaliza sentensi yake aligeuza na kuvuta na kutoa pumzi yake ya mwisho, kisha alikata roho. Wakati mzee Chowato bado alikuwa anapambania uhai wake, alibaki amejishika shingoni na mtoto wake Feno akiwa amemshikilia tu amempakata kichwa chake. Baba, baba. Feno alipiga makelele makali kweli kweli, na mamake aliyekuwa amelala chumbani alitoka mbio mbio baada ya kwenda kuitwa. Feno, Feno. Mzee Chowato naye kabla ya kuzungumza chochote aligeuza shingo yake na kukata roho akiwa ametoa macho. Kijana wake huyo akayafumba macho ya babake huyo akabaki akilia. Wakati huo askari watiifu wa serikali ya mfalme Mobu akaingia ndani ya jumba la mzee huyo tajiri ambaye sasa alikuwa ni marehemu, na kukuta tayari yeye pamoja na waziri mkuu wameshaaga dunia. Upande mwingine, ndani ya kasri la mfalme, mzee Ponja anapatiwa matibabu ya haraka haraka na tabibu mkuu kutokana na jeraha lake la begani na maumivu ya kifua aliyokuwa anayapata baada ya kupigwa na waziri mkuu mzee Gobo. Ndani ya kasri ni hekaheka tu na ulinzi kuimarishwa. Mfalme Mobu mwenyewe ambaye alikuwa ndiye mgonjwa akijikuta anapata nafuu na kukaa pembeni mwa kitanda cha mzee Ponja kuhakikisha kwamba mzee huyo anapata matibabu yanayostahili yakisimamiwa na tabibu mkuu wa mfalme. Na wakati huo askari walikuja wakiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Lupa na kuingia ndani ya kasri la mfalme mpaka gorofani. Jenerali Lupa aliingia kwenye chumba alicholazwa mzee Ponja ambapo mfalme Mobu pia alikuwamo. Mtukufu mfalme, kuna habari gani? Waziri mkuu mzee Gobo na mfanyabiashara tajiri wa nchi hii mzee Chowato wameuawa. Imekuwaje kwaje? Mfalme alishtuka akijishika upande wa moyo wake. Mzee Ponja anajua kisa kizima, mtukufu mfalme. Jenerali Lupa aliongea na mfalme Mobu akamgeukia mzee Ponja pale kitandani alipokuwa akipewa matibabu. Kwa nini hujaniambia chochote Ponja? Ninachojali ni afya yako tu kwanza, mtukufu mfalme. Imekuwaje ni wewe ndio uliyemuua? Ndio, nisamee mtukufu mfalme. Kumbe ni ambaye alipanga mapinduzi ya miaka kadhaa iliyopita na alipanga pia kurudia tena, sikuwa na namna nyingine zaidi ya kupambana naye. Sawa. Mfalme alijibu na kukunja sura yake akilalamika maumivu huku akiwa amejishika upande wake wa moyo. Mtukufu mfalme, mfalme. Wote waliingiwa na wasiwasi mpaka mzee Ponja mgonjwa aliyekuwa amepewa matibabu aliinuka kitandani na kukaa kitako kabisa. Hazikuzidi hata sekunde 10 mfalme Mobu akaanguka Na kuwaiwa akadakwa na mkuu wa majeshi Jenerali Lupa ambaye alimshikilia mfalme asiende chini. Upande wa pili, mwana mfalme Taso, mdogo wake Zoya, mama yao Malkia Zeina walikuja mbio mbio juu ya ghorofa kilipo chumba cha mfalme kwa ajili ya kuwaona, lakini mkuu wa majeshi Jenerali Lupa alisimama mbele yao kuwazuia wasipite. Mbona tuzuia kwenda kumwona mfalme babangu? Mwana mfalme Taso aliuliza. Hayupo tayari kuonana na ninyi, amepumzika. Hebu tupishe nikamwone mume wangu mimi. Malkia Zeina aliongea akitaka kumpita mbabe huyo wa vita kilazima, na ndipo Jenerali Lupa alipochomoa upanga wake kiunoni na kumuonyeshea Malkia Zeina bila hata chenga chenga. Upanga ukawa shingoni mwake Malkia Zeina akabaki ametoa tu macho akitizama mtoto wake Taso kama anaweza kufanya kitu chochote kile. Unathubutisha kunyoshea upanga Malkia mke wa mfalme na mama yangu mbele yangu mimi mwenyewe? Taso alijibu akitaka kutoa upanga wake na yeye aanzishe purukushani, lakini kabla hajafanya hivyo alijikuta akizungukwa na ncha za upanga kila upande. Askari walimzunguka, yani wote, yani mwana mfalme Taso, mama yake Malkia Zeina, mjakazi wake Eda na askari wao wawili walinzi wa Malkia na wakwake mwenyewe Taso, wakajikuta wamewekwa chini ya ulinzi. Ni nani aliyewapa amri? Malkia Zeina aliuliza. Ni mimi hapa. Mara wakasikia sauti ya kiume, kugeuka kutazama, walikutana uso kwa uso na mwana mfalme Joshua akiwa na tabasamu, na nyuma yake ukiwa na mama yake Malkia Shaila na mjakazi wake Vati na mpambe mwingine. Wewe ndiye ambaye umemwagiza mwanao afanye haya? Malkia Zeina alimuuliza Malkia Shaila kwa ghadhabu sana. Mbona patachimbika tu hapa, ndo mwanzo kabisa mchezo umeanza hivyo. Malkia Shaila alimjibu kwa kiona tabasamu na kumshika kijana wake Josu mkono, lakini binti mfalme Sasha kuwepo. Josu, nikikutia mikononi mwangu ni na kuapiza kabisa shingo yako itakuwa na lili yangu. Taso alimchimba kakake huyo mkwala sana tu yani. Nafasi yako ya mwisho kabisa ya kunikata upanga ndo hii Taso. Usipoitumia sasa hivi basi jua kwamba umeumia. Mkawafungie chumbani, Malkia Shaila aliagiza. Sawa mtukufu Malkia. Askari waliitikia na kuikamata familia yote ya Malkia Zeina, wakaenda kuwafungia mlango chumbani kwenye chumba cha mwana mfalme Taso mwenyewe ili asitoke wala kukimbia mtu yoyote miongoni mwao. Wakati huo Sasha aliyekuwa bustanini aliingia ndani mbio mbio baada ya kusikia purukushani na mambo yasiyoeleweka tu yakaendelea ndani, na alishtuka alipowakuta mama yake na kaka yake wakiwa wanaongozana na mkuu wa majeshi na askari kwenda juu kwenye chumba cha kulala cha babake mfalme. Mama, nini kinachoendelea hapa? Kila kitu kipo sawa Sasha. Hapana, mama, kuna kitu hakipo sawa hapa. Tulia tu, tulia, utaelezwa tu. Kaka Josu, unampindua baba? Mama, si amekwambia utulie bwana? Hapana, siwezi kutulia mpaka nitakapoelewa kinachoendelea humu ndani. Hebu kamfungieni chumbani kwake huyu mpaka itakapotimia, ila kuweni makini sana, msimuumize mdogo wangu Josu aliamrisha askari. Sawa mwana mfalme. Askari walimuitikia na kumshika mikono binti mfalme Sasha kumzuia asiendelee na safari yake kwenda juu. Niacheni, nataka kuongea na kaka. Josu, unachokifanya sio kizuri. Mama, ongea na Josu, ongea naye mama. Sasha aliongea peke yake tu kwa kifurukuta tu mikononi mwa askari watatu waliokuwa wameshika mikono kumzuia kabisa, kwa wakimbeba juu juu na safari tayari kumpeleka chumbani kwake kumfungia asiendelee kuwasumbua watu. Akabaki anapiga tu mlango kwa ndani. Wakati huo huo, ndani ya chumba cha mfalme wakiwa hawajui hili wala lile, Mfalme Mobo alibaki akiwa amelazwa kitandani. Sasa tabibu na mzee Ponja ambaye naye alikuwa ni mgonjwa ana jeraha begani wakabaki wakiwa wanamhangaikia tu, na ni muda huo huo mlango wa chumba cha mfalme ulifunguliwa na akaingia mwana mfalme Josu bila ruhusa wala kubisha hodi. Mwana mfalme, samahani, haruhusiwi mtu mwingine yote kuingia ndani, tupishe. Tabibu aliongea huko Josu akimtizama kwa dharau sana. Mzee Ponja akahisi kwamba kuna kitu kinaendelea kisichokuwa cha kawaida, akavuta upanga wake kujihami, lakini kabla hajafanya hivyo askari takriban 10 wakaingia ndani ya chumba hicho na kuwazunguka yeye na tabibu mkuu na wa mfalme wakimnyoshea mapanga wakiwa wameweka chini ya ulinzi. Josu, unampindua baba yako wewe mwenyewe? Mzee Ponja alimuuliza kijana huyo akiwa anamshangaa sana. Josu, unathubutu kumpindua baba yako wewe mwenyewe? Mzee Ponja alimuuliza akimshangaa. Kama ameshindwa kuthamini uzali wangu wa kwanza na kuniachia mimi ufalme, unadhani kwamba ningefanyaje? Nimtazame tu akimpa yule mjinga Romi mamlaka ya makubwa juu yangu mimi? Wewe ndio ambaye ulipewa majimbo mengi ndani ya nchi kuliko hata ndugu yako Taso. Na huyo ambaye unasema kwamba amepewa tu amri ya kuwasimamia na wala hana majimbo yoyote yale. Unathubutuje kufanya maamuzi makubwa namna hii kama sio kujitafutia tu laana wewe mwenyewe?
Hakuna namna ya kijinga namna hiyo. Wakamateni wote, hakikisheni kwamba hatoki mtu ndani ya chumba hiki. Josu aliwapa askari amri akigeuza na kutaka kuondoka. Ndio maana sikutaka uwe mfalme, kwa sababu tangu mdogo nilijua kabisa moyo wako kuwa ni mtu ambaye unahitaji utawala ndani ya nchi, lakini huna moyo wa uongozi. Mfalme Mobu aliongea kwa sauti ya chini sana pale kitandani. Amani yako si kitu kwa wakati huu, nyakati zinabadilika sana. Malkia Shaila alimsaidia kijana wake Josu kujibu, kisha wakageuka na kutoka ndani ya chumba hicho wakamwacha Mfalme Mobu. Mzee Ponja na tabibu mkuu wa mfalme wakiwa wanatazamana tu huku wakiwa wameshikwa na bumbuazi, huku askari wakitoka ndani ya chumba hicho cha mfalme na kusimama mlangoni wakilinda kwamba wasitoke hata mmoja ndani ya chumba hicho. Chukua upanga wako Ponja, mfalme alimwambia. Wa nini mtukufu mfalme? Niuwe. Nikuweje mtukufu mfalme? Niuwe nisiendelee kuona mambo haya, ni heri kabisa ugonjwa wangu huu ungeniondoa duniani mapema sana. Hapana mtukufu mfalme, nisamee sana, siwezi kabisa kuinua upanga wangu kumuua mtukufu wangu. Mzee Ponja alikataa kata kata jambo hilo alipokambiwa na mfalme. Niuwe? Mfalme alimgeukia tabibu mkuu. Hapana mtukufu mfalme, hata mimi siwezi kufanya kabisa kitendo kama hicho. Naye alikataa kata kata kumuua mfalme ambaye alijitahidi sana kutaka kuinuka pale kitandani achukue upanga wake yeye mwenyewe, lakini hatakuweza. Upande mwingine, Roni aliyekuwa kwenye mabanda ya farasi anaona hali sio ya kawaida ndani ya kasri la mfalme. Anashuhudia pirikapirika nyingi sio za kawaida zikiendelea, ambapo anagundua kuwa sio vyema kabisa, na mara anasikia vishindo vya miguu vikiwa vinakuja huku huku kwenye mabanda ya farasi alipokuwa anajificha kwenye kifusi cha nyasi za kula farasi na kujifunika kabisa sionekane. Na ndipo anashuhudia askari wapatao 10 na silaha zao wakiwa wanaingia kwenye banda hilo kubwa kweli kweli la farasi. Popote ulipo kijana, mfalme Josu anakuhitaji, toka kabla hatujakutafuta tutakudhuru. Hii ni amri, askari aliongea. Mfalme Josu, ina maana kashajichukulia mamlaka kilazima? Roni alijiuliza tu kimoyomoyo akiwa amejificha ndani ya kifusi cha nyasi za kula farasi. Naona hataki kabisa. Hebu fanyeni msako mumtafute humo, lazima tu atakuwa yuko humo. Sawa mkuu. Askari walimwitikia kiongozi wao huyo mwenye cheo na kuanza. Sawa mkuu. Askari walimwitikia kiongozi wao huyo ambaye alikuwa na cheo na kuanza kukagua kila eneo ndani ya banda hilo la farasi wakimtafuta Roni bila mafanikio yote. Roni alibaki ndani ya kifusi cha nyasi lakini akiwa anakosa pumzi. Hatujamuona mkuu. Itakuwa ameenda wapi huyo? Sijajua mkuu. Banda zima mmetafuta? Ndio mkuu. Sawa. Wawili mtabaki hapa hapa ili atakaporudi kwa namna yoyote ile mudili naye. Sisi wengine twende tukatazame kwingineko, maana atakuwa yuko humo humo ndani lazima tu. Haiwezekani atoroke ndani ya dakika hizi chache tu kwa ulinzi ulioko hapa ndani. Sawa mkuu. Walimuitikia kiongozi wao huyo. Askari 8 wakaondoka na kubaki askari wawili wakiwa wanalinda iwapo kama Roni atakuwa anarudi ndani ya banda la farasi basi wamweke chini ya ulinzi na kumfikisha kwa mwana mfalme Josu kama alivyokuwa amewaamuru. Josu tayari alikuwa amefanikiwa kuwashawishi askari wengi kwa msaada mkubwa wa mkuu wa majeshi Jenerali Lupa ambaye ni mjomba wake kwa mama yake, yani Malkia Shaila. Roni alitoka ndani ya nyasi taratibu kabisa huku akihema kutokana na kukosa pumzi ya kutosha kwa dakika kadhaa, na kwa bahati mbaya akajikuta akipiga chafya kutokana na nyasi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimeingia puani. Na askari wale wawili waliokuwa hapo kwenye mlango wa banda la jumba hilo la farasi wakaingia ndani. Baada ya kusikia chafya hiyo, Roni akajibanza katikati ya farasi wawili waliokuwa wanakunywa maji, akajificha dhidi ya askari hao wenye silaha, yani mapanga mikononi, huku yeye akiwa hana silaha yoyote ile. Askari mmoja alitembea kwa mwendo wa kunyata tu taratibu kabisa nyuma ya farasi mmoja aliyokuwa amejificha Roni. Alichokifanya Roni akamfinya farasi huyo kwa mkono wake chini ya uvungu mwa kiuno. Farasi huyo akalia akilalamika na kurusha teke nyuma ambalo lilimpata askari yule aliyekuwa amesimama nyuma akichungulia chungulia. Teke zito la farasi likatua kifuani mwake, alianguka chini mzima mzima, na mwenzake akaona na kuja upande huu akakumbana na teke zito kutoka kwa Roni ambalo akakumbana na teke zito kutoka kwa Roni ambaye alikuja kichwa kichwa bila kutazama mbele. Ndipo alipoinuka na upanga wake akaurusha. Roni akaukwepa mara ya kwanza, alipoukwepa mara ya tatu kamkosa kosa ubavuni, ukamchuna kidogo akiwa amechana tungo yake alikuwa ameivaa. Roni akamtegua askari huyo miguuni, akajikuta anapiga magoti bila hata kupenda, na ndipo alipomtandika ngumi nzito ya shingo askari huyo akatulia tuli akiwa ametoa macho na kuanguka kifudifudi.
Alichofanya Roni, alimvua nguo zake za kiaskari na kuzivaa yeye pamoja na kofia, akachukua upanga na kutoka ndani ya banda na nje akakutana na askari mmoja akiwa anakuja huko bandani. Mbona unaondoka wakati kiongozi amekwambia kwamba mulinde hapa, jamaa akirudi tu mkamate? Askari huyo alimuuliza Roni akidhani kwamba ni askari mwenzake. Nimeitwa mara moja, naenda, wewe embu kashike za miango pale. Akamwangalia Roni anavyoondoka, aligura na kuingia kwenye banda la farasi na ndipo alipowakuta wenzake wawili wapo chini, mmoja akiulia maumivu na mwingine alikuwa amezirai chini. Roni aliingia mpaka ndani ya kasri kwa mwendo wa kujibanza na alipoonwa aliungana na askari wengine ambao akajifanya kwamba yuko pamoja nao mpaka alipofanikiwa kufika kwenye sebule kubwa ya mfalme mpaka juu kabisa kwenye vyumba vya kulala, hasa chumba cha binti mfalme Sasha ambaye alimsikia gonga mlango tu wa chumbani kwake huku akiwa amefungiwa ndani na mlangoni kwake akiwa amesimama askari mmoja akiwa anaimarisha ulinzi. Roni akatembea kwa mwendo wa kiaskari mpaka kwa mlinzi huyo. Hey, umeambiwa kwamba uende bustanini, acha mimi nibaki hapa. Amri hiyo imetoka saa ngapi? Sasa hivi uniamini au? Sawa. Askari yule aliondoka taratibu kabisa akitoka kwenye mlango wa chumbani kwa Sasha. Alipokunja tu kona, Roni akafungua mlango huo na kuzama ndani. Nitoe hapa, kwa nini umenifungia? Nitakuua. Sasha alimtisha Roni kwa sanamu moja la mbao aliyokuwa amelibeba akitaka kumtwanga nalo, akijua kwamba ni askari yule yule ambaye alikuwa mlangoni. Shh, mimi ni Roni. Sasha, hebu tulia basi, usipige makelele bana. Roni alimnyamazisha kwa kidole. Roni? Ndio. Alijibu huku akivua ile kofia ya kiaskari aliyokuwa ameivaa, na wakati yule askari aliyekuwa amempisha Roni alikuwa anarudi baada ya kuambiwa kwamba sio kweli kwamba alibadilishwa lindo, lakini hakuwa akirudi peke yake. Alikuwa na askari wenzake takriban 10 baada ya kupata taarifa kwamba kuna askari feki ameingia ndani ya kasri akiongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Lupa. Walikuwa wanakuja katika chumba hicho cha binti mwanamfalme Sasha. Roni atapona katika kashikashi kama hizi kweli? Kaamua cha kwanza kabisa mchukue kipenzi chake bana. Ukipendwa raha jamani. Mimi nikafikiri ningeenda kwanza kwa mfalme kuenda kumkomboa kwa waliokuwa wamemteka wamwekea ulinzi kule ndani. Anyway, mambo yasiwe mengi. Ni kwamba tu yamekuwa mengi, labda amekuwa mchache. Huo ni mwisho wa sehemu ya 4 msimu wa pili, simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Tukutane hapo mbele tu katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Kama una SMix hapo ndani ya simu yako, basi utakuta sehemu ya 5 ipo tayari. Ni kuingia tu hapo na kuendelea kupata burudani mwanzo mwisho. Wakati huo umesubscribe tayari channel yetu ya Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 msimu wa pili.